Ya mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni shilingi milioni 690, na huu mradi ulikuwa ni wa miezi 6, na baada ya muda kidogo ilitokea changamoto katika ujenzi, hatua zile za ujenzi, tukawa tumemaliza ule muda wa mwanzo, tukawa tumeomba muda mwingine kama siku 45 ambazo zinaisha leo, ambazo ilikuwa leo ndio tukabidhi. Lakini pia ndio tunasema kwamba changamoto ambayo ilitupa kubwa ni vile vigae ambayo client alivihitaji, pale ilikuwa ni changamoto kuvipata. Na baada ya kuweka vigae ndio tuanze kuweka milango na kufanya finishing ya rangi na baadhi ya kufiksi mabomba ya maji taka na maji safi ambayo yanahitaji pia baada ya kufanya ile koti ya mwisho ya nani, tuanze kufix zile accessories za maji pamoja na accessories zingine za umeme. Kwa hiyo vifaa vyote kama aluminium tumeshamaliza na vimeshasafirishwa, viko njiani vinakuja site. Na tulipata changamoto kidogo kwenye vigae, lakini bahati nzuri baada ya kutoa order Dar es Salaam kiwandani, na zile ambazo zilipatikana zilikuwa hazitoshi pale Mwanza, na bahati nzuri tumepata taarifa kwamba zimeshasafiri jana, vinakuja Mwanza kuondoka pamoja na zile zilizokuwepo. Kwa hiyo baada ya vifaa vyote Mheshimiwa kufika, hii kazi itaendelea, na tumekubaliana kwamba huyu msimamizi aliyoko hapa, vifaa vyote vikishakamilika vitafanyika kwa muda wa siku 30 na finishing yote itakuwa imekamilika na hii jengo litakuwa tayari kwa kukabidhiwa.
Tuangalie hali ya sasa inavyokwenda, kwa maana makubwa yanayohitajika sasa hizi ni ubora wa mradi, muda wa kazi uliopangiwa, kwa sababu kazi hizi sio kama za zimamoto zinajulikana. Yaani kuanzia siku ya kwanza unajua unapoanza kuchimba shimo mpaka siku ya mwisho unapoenda kupaua, mahitaji yote yanafanya yanajulikana, na estimate, makadirio, kwa maana ya kupata vifaa vinaweza kujulikana. Sababu hizi kazi tunaziangalia michoro ni BOQ. Sio kwa sababu ilikuwa hakuna sababu yote ya vifaa kuchelewa au kuchelewesha kazi, kwa sababu vifaa vipo, iwe ndani au nje ya nchi, vinapatikana. Tatizo hapa naloliona ni kwamba kuchelewa kutoa nini, kutuma au kutaka kupeleka mahitaji kwenye vinavyopatikana, ndio changamoto. Lakini kwa maana ya vigae vinajulikana, mtumiaji wa jengo yuko hapa, social zake zinajulikana, angeweza kuuza in advance kwa kuwa na sababu yote ya kuchelewa. Kwa hata siku ambazo tunaziongeza hizi sio justifiable kwa maana hiyo. Nia yangu ni kwamba bado mtaendelea, mnaweza mkaendelea kuomba kazi, mtaendelea kupata kazi, lakini tujitahidi sana kufanya kazi kwa weledi, kuwa wabunifu, ili tuepuke kuongeza au kuomba ongezeko la muda kwenye hizi project. La pili ni matumizi ya fedha zenyewe. Sijaingia kwenye mchakato wa BOQ, lakini nataka kusema mimi modo ya majengo haya, moja wapo ya jengo ambalo ni modo ni jengo la TAMISEMI lililoko wapi? Dodoma. Na hizo picha zake zinapatikana kwenye mitandao tukiangalia. Ofisi ni zaidi ya karibia 84 kama sikosei, vyumba kama 84. Kumbi kama sikosei mbili, kubwa na ndogo. Unaelewana eh? Na bajeti yake nafikiri ilikuwa ni bilioni 1 ya awali, kama zimeongezeka na ongezeko kidogo kama milioni 400 hivi kwa taarifa ambazo nimezifuatilia. Kwa hiyo sisi kama viongozi na wasimamizi na watumiaji au wasimamizi wa rasilimali za nchi hii, lazima tujipime kwa taswira hiyo. Kwa hata kama wewe kwa ni mjenzi, wewe ni taasisi ya umma, si ndio bwana? Kwa hiyo regardless tutafanya kazi tukiangalia pia faida kidogo, lakini tujikite kwa kubalance. Kwa hiyo hata mimi kama mimi ni mjenzi sasa hivi, sitaangalia hata engineer sio inasemaje. Sio kama ameweka GTS milioni 700 kwa mfano, basi na wewe lazima ufikie milioni 700. Kama kazi inafika kwa milioni 400, ifike kwa milioni 400. Naelewana jamani? Mimi ndio wazo nataka niwauzie hilo. Ajenda yangu kubwa kwenu ni hiyo. Miradi bado iko mingi ya serikali. Kwa bila kujali yule mtumiaji cost kiasi gani, wewe angalia kazi hii kama taasisi ya umma, ifanye kwa weledi huo.
Nafahamu labda nani wale watu TAMISEMI kidogo walifanya kama force account, si ndio? Labda wakafikia kile kiwango, lakini sisi pamoja na kuwa tunafanya kwa ukandarasi, bado nashauri tuangalie uwezekano wa kushusha gharama za miradi hii ili fedha zinazopatikana kidogo zifanye miradi mikubwa yenye tija, lakini pia fedha zikazobaki, ziko kazi nyingi sana ambazo zikafanyika ndani ya halmashauri hii ya Muleba. Tunaenda huu ni mwezi wa 9, tunaenda mwisho wa mwaka, tutakuwa na maboma ya wanafunzi wanataka kupauliwa, kuna dispensary zinataka kujengwa kwenye vijiji vyetu kule, watu wamejenga maboma walikuwa wapaue, kuna nyumba za walimu mapungufu, kuna vyoo ni mapungufu. Kwa kile kinachoweza kusave kiweze kutumika kwenye eneo lingine kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu wetu. Kwa hiyo kwa kweli kwa miradi mingine swala hili la muda hasa kwa swala la material sio justifiable. Kwa hiyo mwe mnaweka mipango ni advance kuhakikisha kwamba mahitaji yote yanapatikana kwa wakati, tena kabla hata ya wakati. Kwa hiyo vifaa gari vinaweza kuja vikawa vimekaa vimepaki, tunasubiri kufanya nini? Ufikie stage hii ili tuende. Kwa hiyo langu kubwa ni hilo. Kwa ujumla nikiangalia kwa muonekano wa jumla, kwa maana ya ubora wa mradi sina tatizo nao sana, sina tatizo kwa ujumla wake, ubora wa mradi kwa kuangalia kwa macho. Kwa hiyo tuboreshe kwenye swala la muda na wawezeshaji, msiwakwamishe. Sababu siwaulize saa nyingine kutaba fedha sio zitoka kwa wakati, sitaka kuruhusu kwenda kwenye hayo. Kwa sababu yeye kama mnunuzi ni yeye, lakini kama ni yeye fedha anapaswa kutoa wewe. Kwa hiyo na sisi tusiwakwamishe, tusiwape sababu ya kuongeza muda wa ujenzi. Naelewa ndugu zangu?